Hapa ni boda ya Tunduma kwenda Zambia na ni foleni kubwa ya malori zaidi ya 200 inayosababishwa na ufinyu wa barabara hii. Madereva wa malori haya wanaeleza adha wanayoipata ikiwemo kukaa katika foleni hii kwa takriban siku 9 ili kuweza kuvuka boda kuendelea na shughuli zao za usafirishaji.
Ni siku ya 9 leo.
Hali ikoje? Tatizo nini?
Hatujui immigration huko wanafanyaje, si watu wa custom wanafanya nini? Kwa sababu mzigo unafahamika, ni loose cargo. Hata hiyo kuingia scanner wana delay kwamba ni scanner, ni scanner, lakini hatujui sasa kama ni scanner. Sasa loose cargo inaonekana kabisa kama mimi nimebeba vifurushi hapo vinafahamika, kuna kitu gani tena ya kuingia kwenye scanner? Kwa boda ya Tunduma bwana, hili ni tatizo sugu, sio hata litakuisha, kwa sababu hata ukifanyaje. Na mimi nadhani si kwa sababu kwamba ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya transaction zao. Sijani, kwa sababu wakubwa hapa wana magesti yao, wana vyakula, wanafanya nini? Kwa wanatufanyisha biashara. Mbona Kabanga hakuna hivyo? Mbona Rusumo hakuna hivyo? Hizi nani zifanya one post. Unatoka custom wako hapo, unagonga passport yako unakwenda uko, lakini hapa ni tatizo. Kimapato unakuja hapo unapewa hela ya safari inaishia hapa hapo, unabaki na gwagwaya, family na shida, wewe mwenyewe una shida. Sina kwa ni shida tu.
Wengine wamekwenda mbali zaidi na kusema foleni hii inaweza kuhatarisha usalama wa watu na mali zao, kwani hapa yapo malori yanayobeba shehena ya mafuta hatari ya petroli pamoja na gesi.
Ukweli hii boda bwana, yani haieleweki tatizo ni nini. Yani tatizo kila siku sisi madereva tunajiuliza nini kinachoshindikana hapa mpaka sisi tushindwe kutoka safari kutoka Dar es Salaam na kufika hapa kuvuka moja kwa moja. Unajua hapa ni mjini. Alafu chukulia hizi ni tenki. Hizi ni tenki za mafuta, kuna gari za petroli, za diesel, kuna gari za gesi. Lakini hawalioni hili. Sasa sijui tunasubiri hii adha hii, tunasubiri sijui kije kitokee kitu gani ndio viongozi waje washtuke. Kwa sababu kama gari ya petroli au gari ya gesi ya diesel maeneo kama haya ya mji, siku ikija ikitokea bahati mbaya, nadhani labda ndio itakuwa historia na hii foleni itakuwa haipo. Watapata ufumbuzi kwamba hizi gari zisikae humu barabarani. Kitoka huko moja kwa moja gari ivuke iende sehemu inayotakiwa kwenda.
Wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili nao wanaweka wazi adha wanayoipata kutokana na mrundikano wa malori yanayosababishwa na ufinyu wa barabara.
Kiukweli kwenye upande wa barabara ni changamoto kwa saizi, kwa sababu kunakuwa na msongamano ambao unakuwa ni mkubwa kiasi kwamba hata ile yani ule mzunguko wa chapchapu unakuwa barabarani, yani kupitika unakuwa kupitiki kirahisi, kwa sababu unakuta malori, bajaji, magari, watu bado watu wa wengine wa matumizi ya barabara. Kwa hiyo kiukweli kwa upande wa barabarani kusema kweli ni changamoto. Barabara imekuwa ndogo, alafu vyombo vya moto vimekuwa vingi, kwa barabara inazidiwa sasa.
Kama hivi unaona barabara hii kutoka hii roundabout mpaka kwenda Baba Sumbawanga, lori inaweza kabaki kule juu likakaa siku 4 hadi jua kufika hapa. Kutoka hapo juu kipande tu kilomita 2 kuja kufika hapa siku 4. Umeona kama huyu jamaa unamuona huyu? Huyu unaweza kukuta ni tangia jana yuko pale juu. Au juzi. Amelala barabarani na analala kwenye gari.
Na ikienda kutanuliwa nafikiri haya yatakuwa.
Yani tutafurahi kwa kweli, itakuwa safi. Maana njia zitakuwa hapana, itakuwa safi.
Kufuatia changamoto ya ufinyu wa barabara, tayari serikali imeanza utekelezaji wa ujenzi wa barabara wa njia 4. Meneja wa mradi wa EPC plus F ya wakala wa barabara nchini TANROADS, Mhandisi Kitainda Michael anabainisha.
Hapa hii barabara usanifu wake utazingatia njia nne. Barabara itakuwa na njia nne za kupita magari na kuanzia Igawa kuja hapa Tunduma pamoja na Uyole. Kuna bypass ya mji wa Mbeya ambayo itakuwa ni Uyole, wanaita Uyole Songwe, kilomita 49. Ni sehemu, ni package ya mradi huu ambao tunatembelea. Meona tuna mahala tumepita pita, tulisimama na nyinyi. Huu mradi utagawanywa katika sehemu tatu kuu, unaenda moja kwa moja, na nyingine ile itakuwa ni sehemu ya nne ya bypass kilomita 49. Sehemu ya kwanza kuanzia hapa Tunduma itakuwa ni kilomita 80, inayofuatia kilomita 80, inayofuatia ni 75. Kwa hiyo hivi ndio utaratibu tunaangalia jinsi ya kugawa ili kuharakisha Utekelezaji wake. Tunaangalia vile vile zile athari za mradi kwa watu ambao watapitiwa na huu mradi na kuangalia level, jaribu kuestimate, kukadiria gharama za compensation. Ndivyo tunaendelea. Hivi sasa mkandarasi wetu anaendelea na taratibu za kufanya usanifu. Kwa hiyo anakusanya taarifa, wingi wa magari, uzito wa magari, ili aweze kufanya usanifu ambaye utasaidia huu mradi upate kudumu kwa muda mrefu na kubeba mizigo yote ambayo inapita katika sehemu hii. Hapa ni magari mengi sana yanayo cross kuelekea Zambia na yanatoka Zambia kuja Tanzania, mengine haishii Zambia yanaenda Congo, mengine yanaenda mpaka South Africa, na kabla ya hapa boda kuna sehemu ambayo inachepuka magari yanaenda Malawi. Kwa hiyo hii barabara itakuwa na magari mengi sana, na tunategemea kwa kadri uchumi wa Zambia unavyoendelea kukua na nchi zingine za Congo na Malawi, magari yataendelea kuongezeka. Huko Zambia wao katika kusupply shaba Tanzania wanachukua nafasi ya saba. Kwa hiyo shaba nyingi sana inatolewa Zambia kupelekwa katika bandari ya Dar es Salaam. Kama wana shaba na madini mengine, uchumi wao ina maana unaweza ukakua kwa kasi sana. Unavyokuwa kwa kasi sana, wananchi wa Zambia na pamoja na kuongezeka kwa population yao wataendelea kununua magari, watakuwa na uwezo wa kununua magari. Kwa hiyo idadi ya magari itaongezeka na hii barabara utakuta itakuwa loaded sana. Ndio maana tumeamua iwe njia nne.
Barabara hii ambayo ni kiungo mahususi kwa nchi za SADC na ukanda huu kwa ujumla, inahudumia nchi za Zambia, Malawi, Congo, Botswana mpaka South Africa, ambayo ni kipande cha Great North. Barabara hii inapita katika mikoa miwili ya Tanzania, ni katika mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Ni barabara ambayo inahudumia shughuli zote za kiuchumi za mikoa hii. Kwa hiyo tunategemea ukuaji mkubwa wa uchumi kutoka mikoa hii, hasa kilimo cha mpunga, mahindi, matunda na uchimbaji wa madini mdogo mdogo. Kwa hiyo utekelezaji huu wa mradi huu umekuja kwa wakati mwafaka, ambapo sasa uchumi wa watu hawa sasa unaendelea kuimarika sasa.